Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu, na leo tunaanza mfululizo wa somo la msamaha wa dhambi. Leo tunaanza rasmi mfululizo wa somo la msamaha wa dhambi, na somo hili ni refu kidogo, lakini ukilifuatilia mpaka mwisho utapata maswali ya majibu kama msamaha wa dhambi ni nini, ukoje na unapatikanaje. Karibu sana. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Na limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Msamaha wa dhambi, na hii ni sehemu ya kwanza. Msamaha wa dhambi ni nini? Unapatikanaje? Katika somo hili tutachukua muda kujifunza kuhusu hili ili kila mmoja wetu awe na ufahamu kuhusu hili kalama njema na ya kipekee kutoka kwa Mungu. Tuanze kabisa na kusoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Hapo anasema tunao ukombozi katika yeye, masamaha ya dhambi. Hii sentensi imewekwa vizuri zaidi hapa katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Hapa anafafanua zaidi kwamba katika yeye tuna ukombozi. Ukombozi huo yani msamaha wa dhambi. Anasema msamaha wa dhambi ni ukombozi. Tuangalie mistari michache kabla ya mstari huo. Tuanzie nyuma kidogo, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anazungumza kuwa huu ukombozi ni kuokolewa kutoka katika nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huku kuhamishwa na kuingizwa kunaitwa msamaha wa dhambi. Sasa tuanze kuangalia baadhi ya maneno. Tuanze na neno msamaha kutoka katika lugha za asili, kwa sababu wote tunajua Biblia haikuandikwa Kiswahili, iliandikwa kutoka kwenye lugha za asili za waandishi walizotumia wakati huo. Kwa hiyo ili tupate kabisa maana halisi, tuanze na neno msamaha kutoka kwenye lugha zilizotumika kuandika kipindi hicho. Tunafahamu vitabu vya Agano la Kale viliandikwa Kiebrania na Agano Jipya Kigiriki au Kiyunani. Neno msamaha limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani Ephesis, Ephesis, A P H E S I S, Ephesis, lenye maana ya kuachiliwa kutoka kwenye kifungo au ondoleo la adhabu, kwa jinsi ambayo unamwachilia mtu kana kwamba hajawahi kutenda kosa husika. Msamaha ni neno linaloelezea ukombozi. Hapo tumeona tafasiri kwamba Ephesis ni kuachiliwa kutoka kwenye kifungo au ondoleo la adhabu, kwa jinsi ambayo unamwachilia mtu kana kwamba hajawahi kutenda kosa husika. Hili neno limetumika maeneo yafuatayo. Mathayo 26 mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hilo neno ondoleo ni ephesis, ambalo ndiyo msamaha. Ondoleo la dhambi lina maana ya msamaha wa dhambi. Tukitazama katika Marko sura ya kwanza mstari wa 4, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Lakini pia Marko sura ya 3 mstari wa 29, bali mtu atakayemkufuru Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Neno msamaha hapo ni ephesis. Luka sura ya kwanza mstari wa 77, uwajulishe watu wake uokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kusamehewa dhambi zao maana yake kuondolewa dhambi zao, na ndiyo neno ephesis. Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Haya maneno mawili hapo, kufunguliwa na kuachwa huru, tafsiri yake ni ile ile ya msamaha au ephesis Kiyunani. Kwa hiyo kufunguliwa na kuachwa huru tafsiri yake ni ile ile ya msamaha kutoka kwenye lugha ya asili. Hii ndio sababu kufunguliwa au deliverance sio matokeo ya kuombewa, bali kupokea kile ambacho Kristo amekwisha kukifanya tayari. Luka sura 24 mstari wa 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Mataifa watahubiriwa ondoleo la dhambi ambalo ndio msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi hauombwi, bali unapokelewa baada ya kuhubiriwa. Baada ya kuhubiriwa Injili au ujumbe wa Kristo, ndio msamaha wa dhambi unapokelewa. Ujumbe wa Kristo ni kuhubiri msamaha wa dhambi na si vinginevyo. Waibrania sura ya 9 mstari wa 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hapo hakuna ondoleo katika hiyo Waibrania 9:22 ina maana hakuna msamaha, kwa sababu ondoleo ndio ile ile msamaha. Lakini Waibrania pia sura ya 10 mstari wa 18, basi ondoleo la hiyo likiwapo hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno ondoleo hapo ni ephesis, ambao ndio msamaha. Tuangalie neno lingine katika kupata tafsiri halisi ya msamaha wa dhambi. Neno hilo hilo ni ukombozi. Je, ukombozi ni nini? Tumemaliza kuangalia neno msamaha ambao ni ephesis, na tulisema kabisa maana ya ephesis ni kuachiliwa kutoka kwenye kifungo au ondoleo la adhabu. Yaani unamwachia kama ambavyo mtu huyo hajawahi kutenda kosa husika. Kuachiliwa kwake ni kana kwamba huyo mtu hajawahi kutenda kosa husika. Ndio neno ephesis ambalo ni msamaha. Tuangalie neno la pili ambalo ni ukombozi. Ukombozi ni nini? Neno ukombozi limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani apolutrosis. Apolutrosis. A P O L U T R O S I S, apolutrosis, ambalo ni muunganiko wa maneno mawili, apo na lutron. Apo lina maana ya mahali kitu kipo au kimetolewa au chanzo cha jambo. Mfano, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Hilo neno tangu ndio neno hapo lenye maana ya kitu kipo au kimetolewa au chanzo cha jambo. Neno tangu linazungumzia Ibrahimu kama chanzo cha maelezo yanayofuata.
Lakini pia tukitazama katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 45, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Neno wa kati ya mtu na Nazareti linamaanisha asili ya huyu mtu ni wa Nazareti. Neno lingine linalounda neno ukombozi ni neno la Kiyunani lutron, lenye maana ya gharama ya kukomboa au gharama ya fidia. Kwa kifupi, hili neno lina maana ya fidia. Hili neno limetumika katika mazingira ya biashara ya utumwa likimaanisha kumnunua mtumwa kwa thamani alionayo au fidia juu ya uhai wa mtu. Mfano, limetumika maeneo yafuatayo kwenye Biblia ya Kiyunani ya Agano Jipya. Katika Mathayo sura 20 mstari wa 28, katika Marko sura ya 10 mstari wa 45. Tuanze katika Mathayo sura 20 mstari wa 28, tulitazame neno hilo lutron lenye maana ya fidia. Mathayo sura 20 mstari wa 28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali hutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hapo neno fidia ni lutron. Lakini Marko sura 10 mstari wa 45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hii mistari inafanana. Yote inaonyesha jinsi Yesu Kristo alivyofanyika fidia ya dhambi. Kwa hiyo neno ukombozi lina maana ya kuachiliwa kuliko tokana na ulipaji wa fidia. Moja. Mbili, uhuru uliopatikana kwa kulipa. Neno ukombozi lina maana moja, kuachiliwa kulikotokana na kulipwa au ulipaji wa fidia, na mbili, uhuru uliopatikana kwa kulipa. Uhuru uliopatikana kwa kulipa fidia unaitwa msamaha wa dhambi. Angalia matumizi yake. Tuanze na Luka sura ya 21 mstari wa 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Warumi sura ya 3 mstari wa 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Warumi 8:23. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Waefeso 4 mstari wa 30. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Waibrania 9 mstari wa 15. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Waibrania 11 mstari wa 35. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Utaona matumizi ya maneno mawili, ukombozi na ukombozi wa miili. Tutaangalia kadi tunavyoendelea kujifunza, maana katika hizo mifano za maneno, neno ukombozi lilipotumika tumeona kuna ukombozi na ukombozi wa miili. Kwa hiyo maneno haya tutaangalia kadri tunavyoendelea kujifunza. Msamaha wa dhambi sio matokeo ya hisia za Mungu. Ieleweke hivyo. Msamaha wa dhambi haufanani na msamaha wa rais kwa wafungwa wa muda mrefu siku za sikukuu za kitaifa. Ni vitu viwili tofauti. Rais akitoa msamaha, hakuna anayeenda kumalizia siku za kifungo zilizobaki. Msamaha wa Mungu ni lazima kifungo kilipwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi sio matokeo ya hisia za Mungu, na msamaha wa dhambi haufanani na msamaha wa rais. Msamaha wa Mungu ni lazima kifungo kilipwe. Lakini rais akitoa msamaha, hakuna anaenda kumalizia siku Za kifungo zilizobaki. Msamaha wa dhambi ni matokeo ya fidia ya dhambi kulipwa. Hii ndio sababu kwamba msamaha wa dhambi hauombwi, bali unapokelewa kwa kuikubali hii fidia iliyotolewa kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo tunaposema mtu amezaliwa mara pili, tuna maana kuwa amesamehewa dhambi. Kila tunapohubiri Injili tunafanya hivyo ili watu waupokee huu msamaha wa dhambi. Hauwezi ukafanya maombi ya mfungo ili usamehewe dhambi. Haupaswi kulia kwa kutoa machozi ili usamehewe dhambi. Unachopaswa kufanya ni kutambua kuwa Mungu amekusamehe baada ya fidia ya dhambi kulipwa. Kwa hiyo lipokee hilo bure. Kwa hiyo tunaposema mtu amezaliwa mara ya pili, tuna maana ya kuwa amesamehewa dhambi. Ukipokea hii, unakuwa umepokea msamaha wa dhambi, yani umezaliwa mara ya pili, au kwa lugha nyingine umeokoka. Somo hili litaendelea katika sehemu ya pili. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo la msamaha wa dhambi. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika sehemu ya pili ya somo hili la msamaha wa dhambi.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.